Tuko na wageni studio by the way, hii ni time ya kuweza kuwakaribisha, karibuni sana ndani ya 5SELEKT, mmetisha kinoma noma.
Karibuni.
Jitambulisheni basi, kani mic hivi vizuri, tujitambulishe tujue nani na nani.
Mjitambulishe.
Tuanzie hapa.
Naitwa Faraja Red Julius. Yeah.
Unatokea wapi? What you do nini?
Natokea Ilala, Bungoni. Yeah.
Mwanafunzi wa chuo gani?
Mwanafunzi wa chuo cha Deka kilichopo Dodoma.
Hai, karibu sana.
Yeah.
Hamjafungua chuo bado?
No, bado.
Ah, nataka nikwambie wale ambao wanapigaga zile wiki zao mbili za mwanzo zile. Na main pale.
Yeah.
Oh, kwa majina naitwa Caritas Adam Mlimo, natokea Mbezi, nasomea Dekwas Dodoma.
Okay. Sisi hapa topic ya leo iko very simple. Tunataka kujua first time ulivyokuwa unaingia chuo, mazingira yalikuwaje? Was it exactly ulivyokuwa unategemea au ilikuwa tofauti au ilikuwa tu ni kawaida? Yaani wanasemaga ukiwa chuo bwana hivi na hivi, kumbe wala. Tuanze na experience yako ya first time unaingia chuo.
Kwa upande wangu kwa mara ya kwanza the way nilivyokuwa nasikia chuo, yani naona kama ni kitu fulani amazing kikubwa. Lakini baada ya kufika pale, especially kwenye chuo chetu cha Dekwas, nikashangaa kwanza. Watu wanavaa sare. Mtu
Ukakutana na sare, yaani umeacha sare huku ukaenda chuo ukakutana na sare.
Umepata sare.
Wakati uko ushajipanga na vinguo vyako vikali, ehe.
Yeah.
yeah, kona kuta ushabeba begi kubwa huko, unajua nikifika chuo, si unajua ile ukisikia chuo chuo basi unasikia na mimi naenda chuo. Kwa hiyo ukifika kule, kwanza hatua ya kwanza unakutana na watu wamevaa sare, unashtuka. Kumbe ndo huku chuo kwenyewe.
Sema tusiwalaumu, tulaumu wale wanafunzi wa mwanzo wale ambao walifanya sasa sare zikaja mpaka huku. Wale walipewa uhuru wakautumia vibaya Tanzania.
Yeah.
Anyway, you experience yako ilikuwa vipi?
Mi kwa mimi nahisi ilikuwa mbaya tu.
Why mbaya?
Yaani kitu ambacho nili expect nilichokikuta pale tofauti.
What did you expect now what did you find?
Ulikuwa na expect nini?
Yaani kwa unajua vyuo, unaenda chuo kwa mara ya kwanza unajua utakuta yani kama UDSM pale, utakuta kama UDOM, yani sehemu kubwa. He, yani kwanza nafika pale. Yani nikakuta yani kwanza siku expect.
Gorofa moja tu limesimama hivi linakuangalia.
Alafu nilipokelewa mjini, nilipopokelewa afu naambiwa chuo kipo kijijini, yani ndani ndani huko. Yaani unajua una expect kitu ambacho tofauti.
Ayo. Yaani hata kusema utoroke kwanza unaanza kujifikiria.
Unatoroka unaenda wapi?
Sasa ukutana na simba katikati hapo.
Yaani huwezi toroka. Yaani nili expect nitakuta yani kwanza yani nitakuta mandhari mazuri. Yani ni pazuri lakini sio kile nilicho expect nilichokikuta.
Tofauti.
Tofauti kabisa.
Of course.
Yeah.
Unajua kuna watu wakimalizaga ile 5 na 6 wakisema wanaenda chuo wanasema si nikienda kule chuo. Kwanza unajua wanakutana na yale mabango ya wanafunzi wa chuo yale barabarani.
Sasa mimi si ndio mimi. Yeah, you'll be like,
Wanapo smile, they are so happy nini. Unasema sasa chuo sio kile ya bango, angalia bango linavyojielezea.
au akiangalia movie nini anasema maisha.
Au yale matangazo yao kwenye TV yale.
Yes.
Sijui nini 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 computer, sijui nini nini, ukiangalia zile video wamejipanga vizuri, kumbe washajiandaa wenzio kushoot. Hatari sana. Your experience.
Haikuwa pia nzuri kiasi hicho.
Yeah, vyuo mlivyoenda.
Trust me, kwa sababu okay, mimi nilikuwa nawaza a bigger picture. Mazingira fulani hivi classic, unaweza ukavaa chochote. Sisi tulikuwa tuvai sare lakini tulikuwa na limit sana ya mavazi. Alafu sasa mimi tayari uvaaji wangu wenyewe tayari ni tatizo.
Tatizo. Hata tu hapa yenyewe ni tatizo.
Kwani ilikuwa inanibidi kila siku nikiwa naenda chuo nifunge mtandio, nikiingia tu pale getini, huko kwenye begi. Kwa hiyo nitakimbizana na walinzi, nitakimbizana na dini kila siku, but no, but siamini kama mavazi yanahusika na masomo.
Nyinyi ndio mmefanya vyuo vimeleta sare. Kuna haka kaungwe ka hapa katikati hapa. Ya sana. Yanahusika sana. Mnawafanya walimu wanakuwa distracted.
Hey.
Unaelewa? Mnawafanya wanafunzi wenzenu wanakuwa distracted
Wewe kilichokupeleka pale ni nini?
kusoma. Sasa nakutana na distraction.
Soma, achana kuangalia na mimi. Kwa nini mnahisi nyie hamtu distract sisi au sisi hatu?
Hapana, nakula jinsi yangu kali nini na kudistract nini?
Ehe. Eh.
Anyway, mimi experience yangu ilikuwa nzuri.
At least in this house.
Nashukuru dada
At least somebody in this house.
ametaja UD na nimefurahi. Experience yangu mimi ilikuwa vizuri sana sababu hata nilivyoambiwa sasa wewe unaenda kusema pale UD pale, nikasema ewa, ile garden ukiwa unaingia lile watu wamekaa kaa kwenye magarden pale, nikasema sasa na mimi si nitakaa pale ni revise.
Mwanachuo.
Umeona?
Yeah.
Ile swimming pool nilivyoliona ile nikasema ha, maisha anaogelea huku ni mwanafunzi wa chuo na kitambulisho shilingi 5,000 sijui elfu ngapi.
Maisha hiyo.
Nikiangalia ule uwanja wa basket nini nikasema chuo ndo hiki.
Wewe tena.
Sijui. So me, my experience was good.
Nice.
Kuanzia darasani, the welcoming committee, the students, of course, my yangu ilikuwa ni nzuri, yani yangu nilienjoy.
Ilikuwa nzuri. Ya huko ilikuwa nzuri sana.
Msosi tu ndo kantini ulikuwa unanisumbuaga. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana niende kula nje ya chuo. Sababu ule ubwabu wa kale kantini pale ulikuwa unanipa shida sana.
Pole.
Sema the experience was good. Ndio maana nahisi vijana wengi sana wanakuwaga wanalenga wakasome UD. Ndio maana hata grades za hivi imepandishwa imekuwa ni vigumu sana. Yaani wewe ukibahatika wewe kuingia mule utakuwa wewe ni hatari.
Una yeah.
Hapo na sijuagi ni kwa nini wanafunzi wote ambao wamesoma UD wanakuwaga na matatizo sana. Wakiingiaga uraiani wanajiona wamemaliza maisha. Ushakutana nao? Mimi ni kati ya wale ambao niliepuka. Kila kitu mimi nilifaulu kwenye hilo swala.
No, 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 no.
Wewe bado hujamaliza maisha.
You just said yourself.
Yaani ukutana nao tu wale survey wakiwa wanatembea wametoka chuo survey pale.
You just said yourself. Oh. Au wakute wako kwenye mlimani hapo.
Au Mlimani City.
Ah, yeah.
Yaani wanaisigi ile Mlimani City iko pamoja na chuo, yaani ni ya kwao ni moja.
Yaani ni ya kwao. Yaani we own this. I'm like, what is
Anyway, safi sana. Tunashukuru mmetupa experience zenu na vipi sasa hivi chuo, lakini everything is okay na masomo yanaenda fresh pamoja na kwamba kutarajia kile ulichokikuta.
Yeah.
Yeah, sasa hivi tushaenda na mazingira.
Sasa hivi unagonga uniform yako fresh.
Hakuna namna.
Hamna namna. Same kwako pia.
Na zile uniform. Same, nimeshaendana na mazingira. Sina jinsi.
Hamna jinsi. Yaani umetoka huko uniform uje kutana uniform. Unaona huruma sana. Anyway, well, follow up your Instagram, your friends will follow up so that they can say hi nini na vitu kama hizo.
On Instagram natumia Farnana Ready. Yeah, just there.
True that, true that. Hapo.
Mi Instagram natumia Karsi Adam.
All right. Oh yeah, it's about that time, it's about that time, ladies and gentlemen. Tunakwenda kwenye short break when we come back in the building. Malizia dondoo, alafu you know what it is, right? It's about that time.